Furahia ushindi wako, wewe mwenyewe binafsi umeridhika na kiwango chako?
Binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutukutanisha hapa. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wake Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuweka misingi mizuri katika michezo. Lakini pia nishukuru Baraza la Michezo BMT na TFF kwa support kwa michezo. Nashukuru pia Azam kwa kutupa udhamini huu ambao unaweza kufanya kutoka mabingwa wapya kila siku. Lakini pia nilikuwa naomba Azam pamoja na sponsor wengine watengeneze event kubwa kama hii ambayo itafanya na sisi mabondia tuweze kupewa tuzo kama mtu aliwahi kufanya vizuri mwaka 2009, mwaka 2005, ili kila mtu aione thamani na ubora wa mchezo wake. Lakini pia nashukuru washabiki zangu wote ambao wametoka kusafiri kutoka Tanga na mikoa mingine kufika hapa kuja kunisupport. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kila mmoja kwa uhitaji wake. Lakini pia nawashukuru ndugu zangu wa Tanga ambao hawajalala macho mpaka sasa hivi, wako kwenye vibanda vya mipira wananiangalia, pamoja na watu wote na familia yangu pamoja na mama yangu kipenzi. Nashukuru sana, sina cha kusema, lakini Mwenyezi Mungu.
Pambano Mwakinyo lilikuwa gumu kiasi gani? Mpinzani wako alitumia muda mwingi kujilinda.
Binafsi kwa mimi nilivyotrainiwa na kocha Hamis Mwakinyo pamoja na kocha Moma, ningecheza mchezo wangu ambao watu wamenizoea nao, ningeweza kushinda knockout, lakini ingekuwa haina ladha. Na last time watu walibeza sana ushindi wangu, ni kwa sababu nilipigana, sikufanya boxing. Lakini leo niliamua kuonyesha boxing kwamba naweza kucheza boxing, lakini naweza kupigana pia. Kwa hiyo hii itakuwa imeonyesha Watanzania wale wapenda michezo kwamba Mwakinyo anaweza kupigana na anaweza kucheza michezo yote naiweza, isipokuwa sikuwahi kufikiria kucheza boxing, lakini kwa sababu boxing inapanda thamani na boxing inapanda thamani Tanzania kwa sababu yangu. Kwa hiyo natumia nafasi hii tena kuonyesha ubora ambao utavutia sponsor na kuweza kunyanyua vipaji vingine. Lakini pia nawatakia kila laheri ndugu yangu Twaha Kiduku na Dullah Mbabe katika pambano lao tarehe 28.
Asante sana. What's your comment for this result?
Now, first of all, thank God for whatever He done to us. We come from long journey, me and my boxer. So I thank God. And then secondly, I'll say thank you to the promoter to make these things happening. You understand? To give my boxer a chance. Tshibangu Kayembe is a good boxer, but he's a coming up boxer. So I wanted to put him on this show. So you guys, the fan, to judge. You see. So I was just very sad about when he arrived round 6. You guys got a strategy to switch off electricity so that Mwakinyo can recover. That I was sorry for that. That I didn't feel right. Because our plan was round 8, we have to finish Mwakinyo. But they realized that we're going far. So they switched off the light. That is can't be like that. You understand? So,
Technically, what's your comment?
sorry?
Technically.
Technical, I stay in South Africa, I stay in Congo, you see? So there's some of the move I couldn't give him quickly, you understand? Like the move Mwakinyo is doing, is lifting his left elbow. You can't do that in boxing, you understand? So he is coming up the boxer the way I told you. He can't know how to move his right shoulder so that he cannot meet that uppercut. You understand? But the more you box, the more you boxing, and the more you grow. Now I believe he's grown up, and I'm proud about him. He gave me a good fight. I'm proud about my boy.
Congratulations.